Baba na Abuku. Na Abuku. Na Abuku bei. Sakaenda wapi? Na Abuku. Na Abuku. Au Jeje kandanganya. Kufika tu na kuondoka. Ujeje siku hizi kuku wanamchanganya. Na Abuku bei. Sika kwa kaenda wapi? Yaani kufika tu mtu na kuondoka.
Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya.
Shoga, kama unavyoniona nipo wangu wangu. Yaani nipo wangu wangu.
Unaonekana tu.
Shoga, nimekuja kualika shughuli ya Jasmini Mikope, mtoto mdogo mipesa mingi. Sherehe ya talaka. Shoga kaidai kapata talaka. Kwa ninavyokuambia hapa mida hii saa 10:10 tunataka tuende kwenye tarumbeta, wapo nyumbani wanakula ugali wapiga matarumbeta. Tuenda kwenye shughuli kijola 10,000 kwa 15,000.
Sasa hiyo shughuli umekuja kunialika, umekuja kuniambia au
Nije kuga taarifa ya mwenyekiti? Au wewe mwenyekiti mtu akiwa na shughuli anakuja kusaini? Nimekuja kualika tuondoke kwenye shughuli tukamwage lazi leo hii.
Yaani wewe kweli hauko sawa. Yaani shogangu na huu mwezi wote mtukufu wa Ramadhani huu. Yaani mimi bado tu napata ujasiri wa kutoka na kwenda kulicheza tarumbeta lenu. Wewe hauko sawa sawa. Sikiliza nikwambie, huu mwezi wa toba, huu mwezi wa kukaa chini na kufunga swala na kumwomba Mwenyezi Mungu yale makosa yote tuliyoyafanya. Bibi mimi aka nenda tu kalicheze hilo tarumbeta lenu peke yenu. Tena usinicheleweshe shogangu. Unaniona hivi nilivyo, nilikuwa na safari zangu. Maana ikifika saa 7 naingia ndani kwangu, nakunja goti, namwomba Mungu wangu, na swali.
Kweli shetani kawa malaika. Wewe ungekosa mwezi wa Ramadhani ungetubu wewe. Ungekosa mwezi wa Ramadhani ungetubu. Tuna kesho yote vibaya mama kwenye matarumbeta tunaenda. Leo nakuja kualika shughuli ya shoga yetu Pambe, unaikataa. Bibi utakuwa na jambo lako. Mwezi wa Ramadhani si unaisha leo chungu cha 4, utakuwa na jambo lako kama tutakuja bibi wewe.
Bibi wewe nenda tu. Mimi ndo nishakwambia kwenye shughuli yako siji na lolote wewe fanya tu. Na kwa taarifa yenu, najua hili lilivyo kali, mkalicheze tarumbeta bebe bebe, watu na swamu zao, moto utawawakia. Mimi aka mniache hizo dhambi za rejareja wala sizitaki. Maana hizo dhambi zingine za kujitakia. Nenda tu shoga yangu.
Sasa bibi, nimekuja kukualika shughuli unanifukuza. Utaisha mwezi wa Ramadhani afu utakuja kutualika jambo lako kama tutakuja. Napata picha bibi kwenye tarumbeta kama unavyoniona, umeniona eh?
Bibi nenda we. Kwenda mwana kwenda. Na Ramadhani yote hii tarumbeta mchana huu. Astaghfirullahi alazim. Leo Mwenyezi Mungu awasamee bure, maana hamjui mlitendalo.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya.
Baba huyo. Babangu mimi huyo. Jamani baba. Usalama upo lakini?
Usalama upo.
Usalama upo kama jeshi la Fidel Castro. Fidel Castro mtumbadi, mtu mbaya, nimekambaki, nimeritani, no retreat, no surrender.
Bora umerudi babangu, yani nilikuwa nanyanyasika mimi, yani nilikuwa hivi na udogo wangu, lakini bado nilizidi kuminywa mimi baba. Yani nashukuru nimekuona na furaha ambayo yani sijui hata niielezee vipi.
Na bado hujasema. Na utasema kenge wewe. Wewe na wewe habari zako ninazo. Kenge wewe. Umejimilikisha genge langu, umeligeuza supermarket ndogo kenge, umechukua mirathi, umenizika kabla sijafa. Wewe na wenzako mlikuwa mnachangisha michango, yani kisoroko hadi wewe. Ah, imeniuma kenge wewe.
Mimi baba? Ako. Shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli.
Na mkulima je?
Atamtafuta Bwana Eli.
Na Bwana Eli mwenyewe ndio mimi. Nimerudi, nimeritani, no retreat, no surrender. Mbona mtajuta? Mbona mtajua mjui kenge nyinyi? Mimi huyo. Na kwa nini umewatia kwenye miti masuria wangu?
Haiwezi masihara ukizingua mahala.
Wejeje?
Mbona utafunga biashara?
Yaani baba unazurura wewe. Utasema umekula miguu ya kuku. Haya kulikoni? Mbona mimi nimetoka bandani kwako kufuata kuku? Na hamu ya kula kuku hatari. Na kuja pale sikukuti. Unatoka wapi?
Wewe acha tu. Unaponiona hapa. Kidogo watangazie wote wale waasi kwenye magenge wale ambao walifukuzwa na Narabuku walirudi. Habari mpya mimi mwenzako. Habari yenyewe Narabuku Bey amerudi.
We Jeje wewe. Unajua hilo jina ulilolitaja sio la mchezo. Hilo jina gumu hilo. Jeje acha masiala. Jeje acha utani. Aya, wewe umemuona wapi?
Yaani Narabuku nimemuona mwenyewe kwa macho yangu. Nikimuingiza lichachi kwenye mti. Mpaka muingiza lichachi kabisa kwenye mti. Niliumia. Nikasema ndo kwanza anaanza. Na maana sasa anayefuata ni nani? Anayefuata ni Jeje Mikuku na wewe na wengine wale wote waliojirudisha kwenye magenge.
Hapo hapo baba. Yaani hao walininyanyasa. Hey. Kila anayekuja huyu umesijui umemficha wapi, ulimkamatia wapi? Yaani lawama zote nilizibeba mimi babangu. Sasa mimi nikaona zile ni dharau, wale ni watoto wadogo. Eh? Unaniambiaga vipi hapo baba?
Watoto wadogo na kwetu bado hawasumbui
sana. Na kwangu mimi hawajanisumbua.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mpaka Jojo utamu wangu umemtia humo?
Eh baba, nyumba ndogo humo. Nimemstiri kidogo.
Na ndio maana nguvu zako zimepotea wewe. We nguvu zako unazo?
Kweli baba, hamna.
Ndio ukome kunigaiga kufanya vitu ambavyo vimekuzidi umri. Vitu vyangu unafanya wewe. Ujitulize na utulizane. Nitajua nafanya nini ili nguvu zako zirudi. Umenielewa?
Sawa.
Na huyo Jojo utamu akihitajika ataitwa. Naondoka mimi.
Sasa baba. Kwa hiyo baba, sasa tunaingia ndani au tunaondoka wote?
Linawaza michezo michafu tu hili yani. Muda wote unawaza waza tu mambo mambo, unawaza waza tu. Yaani hata ubadiliki kenge wewe.
Ah, sijabadilika wote yani nimekusanya kusanya masalia yote.
Unaonekana tu.
Nisikilize wewe, na majambo ya kufanya. Watoto wameleta zesheni, walinizika sijafa, wakachangisha michango, naenda kuanza nao. Mbona watajuta? Mbona watajua hawajui kwamba umemchokoza bei? Mimi huyo.
Bei nalabuku bei. Bei nalabuku bei. Bei nalabuku bei. Bei nalabuku bei.
Hey, yani Jeje, ulivyonipa hizo habari najikuta natoka kijasho chembamba hapa, namwaga jasho hapa, yani pressure si pressure, najisikia kujamba si kujamba. Jeje, tutaonana baadaye.
Msubiri basi. Lete basi hiyo hela basi nyinyi nikakupe kuku na kuku kishingo pale unampendaga.
Mpuuzi nini wewe? Huyo kuku analika. Eh? Habari mbaya kama hizi napata wapi mimi hamu ya kula huyo kuku? Eh?
Basi jamba. Jamba basi.
Wapo nini?
Wala nirudi zangu Kibiti, kaendelee kukata mkaa wa enzi. Wala nirudi zangu Kibiti, nikaendelee kulima mananasi. Na Labuku leo karudi, kifo changu mimi nakiona. Mimi namkumbuka baba yangu mzee Katembo. Mimi nikifa mzee Katembo yeye atamlea na kashafika uzee. Nimkumbuka mama yangu Nyambale Kibiti pale na wanangu. Dede, tege hiyo kuku. Kwa makini usilie kama mtoto mdogo.
Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala, mbona utafunga biashara.
We Ndimbo, we Ndimbo, hebu simama kwanza. Haya, kulikoni? Mbona na begi ya yeye, unaenda wapi? Kuna mtu namsindikiza?
Naenda kusalimia hapo mara moja.
Huo utaratibu umeanza lini? Utaratibu wa magengeni unajulikana kabisa. Watu wa magengeni wanaondoka mwisho wa wiki Jumapili. Mbona unaondoka katikati ya wiki?
Sasa Kisonoko, wewe usichokielewa hapo kitu gani? Mimi nimekwambia naenda kusalimia hapo mara moja.
Hii haijakaa sawa hii. Wewe sema tu ukweli ndugu yangu. Begi kwa kuja hivyo? Hapana, bado hujanipiga hapo. Sawa, family. Ngoja mimi nikapumzike zangu.
Kisonoko. Hebu njoo kwanza mara moja.
Aya, nakusikiliza bwana Ndimbo. Ehe.
Unajua Kisonoko, mimi ni binadamu, sio jini wala malaika. Na sisi kawaida yetu tumeumbwa tuna mapungufu mengi sana. Kama kuna sehemu yoyote nimekukwaza mamangu, ama nimekukela, nimekuuzi, mimi naomba unisamehe.
Kisonoko, mimi leo nimekuwa mama yako? Ah, kiboko. Kakaangu mimi nikutoe shaka, haki ya Mungu na pia hujanikosea popote, wala sina tatizo na wewe.
Kisonoko, wewe mnafiki wewe. Hivi kweli mimi sijai kukukosea wewe mamangu?
Mimi unikosee wewe? Hapana ndugu yangu, hatuna ugomvi wowote mimi na wewe.
Mimi nilikuwa nakwambia ukaniombee msamaha.
Yule Jeje Bei yule mimi ndo kaniponza yule Jeje Bei yule.
Hapo hapo. Yule aitwa Jeje Bei. Yule aitwa Jeje Mikuku. Huo ubei kautolea wapi? Hakushawishi kwa kitu gani wewe kiasi kwamba umuone yule ana ubei? Sikiliza Ndimbo, bei ni mmoja tu na bei mwenyewe kasharudi.
Yaani nikutoe shaka, bei yupo mjengoni.
Genge ho, genge, genge ho.
Kabisa tumekwisha sisi masikini.
Jeje vipi tena? Vipi tena masala ya kulialia jeje? Leo haya kulikoni?
Inalilahi wa inna ilaihi rajiun.
Nani tena mwingine nani? Nani?
Acha tu. Acha tu.
Kuna nini unanichanganya? Jeje.
Jiandae kabisa. Bukubei amerudi baba.
Wewe una njaa. Wewe mtu tunasubiri 40 unasema mtu amerudi, amerudi vipi?
40 ama 40 sasa tuipunguze 30. Nakwambia. Nakwambia. Sikutani, acha makuzi. Acha makuzi.
Usilie basi. Ah.
Niache nilie nipunguze machungu yangu kwanza. Naweza kufa. Nakupaje kufanya kifo changu mimi.
Genge, genge, genge letu. Ah. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care.